Naam, tunaendelea pale ambapo tuliishia, ambapo wakili wa serikali anamhoji shahidi kwa kusema, sasa ieleze mahakama Jumanne alitekeleza vipi maelezo ya Kingai? Shahidi anasema alitekeleza, kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia pale, aliwaambia wasogee karibu washuhudie anachokifanya. Mama mmoja alikuwa anauza supu akasogea. Wakili wa serikali, ieleze mahakama taratibu za upekuzi. Shahidi anajibu, mmoja aliamriwa asimame juu, ambaye baadaye nikaja kumtambua alikuwa anaitwa Adama Kusekwa. Wakili wa serikali, wakati huo ulikuwa unafanya nini? Shahidi anajibu, nilikuwa na afande Jumanne. Wakili wa serikali, ikawaje? Shahidi anajibu, wakati afande anampekua upande wa kushoto wa suruali yake alikuta ana pisto aina ya 11 A 5340. Wakili wa serikali, kitu gani kingine? Shahidi anajibu, aliendelea kumkagua mifukoni akamkuta na kete 58 ambazo baadaye zilijulikana ni madawa ya kulevya. Wakili wa serikali anaendelea kuuliza, na kitu gani kingine? Shahidi, alikuwa na simu yake. Wakili wa serikali anauliza, ieleze mahakama ndani ya pisto palikuwa na kitu gani? Shahidi anajibu, ndani ya magazine palikuwa na risasi 3. Wakili wa serikali anaendelea kwa kuuliza, kingine nini? Shahidi anajibu, sikumbuki kwa sasa. Wakili wa serikali anaendelea kwa kuuliza, baada ya upekuzi nini kilifuata? Shahidi anajibu, upekuzi ulifuatiwa ulikuwa wa Adam Lingwenya. Yeye wakati anapekuliwa alikutwa na kete 25. Wakili wa serikali, mbali na kete ni kitu gani kingine? Shahidi anajibu, na simu yake. Wakili wa serikali, kingine unachokumbuka? Shahidi anajibu, hapana kwa sasa. Wakili wa serikali anaendelea kwa kuuliza, kama mashahidi walikuwepo unakumbuka, ielezee mahakama majina yao. Shahidi anajibu, nakumbuka majina yao ya kwanza, mmoja alikuwa anaitwa Anita na mwingine alikuwa anaitwa Esther. Wakili wa serikali anasema, baada ya upekuzi nini kilifuata? Shahidi anajibu, naona. Shahidi anapotaka kujibu, wakili Peter Kibatala anakatisha kwa kusema objection, aseme hear say au anakijua. Jaji anajibu, mmeelewa? Wakili wa serikali anasema ndiyo. Shahidi, baada ya upekuzi? Shahidi anajibu, tulianza kujaza certificate of size ilijazwa. Wakili wa serikali, baada ya kusaini kilifuata nini? Wakili Peter Kibatala anakatisha tena kwa kusema objection, hajasema ilisainiwa. Jaji anakatisha anasema ni kweli hajasema. Wakili wa serikali anasema samahani mheshimiwa. Shahidi anasema baada ya kujaza certificate of size ilisainiwa na watuhumiwa. Wakili wa serikali, nini kilifuata? Shahidi anajibu, yalikuja magari mawili tukapanda. Wakili wa serikali, mkaelekea wapi? Shahidi anajibu, tukaelekea kituo cha kati Moshi. Wakili wa serikali, wakati mnaelekea Moshi kitu gani kilifuata? Shahidi anajibu, afande Kingai aliwauliza kwa taarifa alizonazo walikuwa watatu. Je, watatu Moses Lijenje yupo wapi? Wakili wa serikali, majibu yao yalikuwa ni yapi? Shahidi anasema walisema kweli walikuwa naye na wakakubali kutuonyesha alipokuwa, kwani walikuwa naye pale pale wakati tunawakamata. Wakili wa serikali, mlipofika kituoni nini kilifanyika? Shahidi anajibu, afande Kingai alitoa maelekezo afande Francis aende kuwachukua maelezo. Sisi tuliokuwa kwenye gari jeupe na afande Kingai pamoja na Jumanne tukawa tumerudi lao madukani kumtafuta mtuhumiwa mwingine Moses. Wakili wa serikali, sasa mlichofanya? Shahidi anajibu, baada ya kurudi tulimkosa, lakini Adam na Ligwenya wenyewe wakasema huyu kuna vijiwe vyake tulivyokuwa tunazunguka wote Moshi. Wakili wa serikali, baada ya kutoka lao mkaelekea wapi? Shahidi anajibu, tukawa tunazunguka maeneo mbalimbali ndani ya Moshi mjini, KMC, majengo, yani vijiwe vijiwe. Baadaye tukaenda mpaka Bomang'ombe na Aishi. Jaji, hebu rudia maeneo Mliozunguka ndani ya Moshi? Shahidi anarudia kuyataja maeneo yote ambayo walizunguka. Wakili wa serikali, kwa nini mlikuwa mnazunguka maeneo hayo? Shahidi anajibu, watuhumiwa wenyewe walikuwa wanatuongoza. Wakili wa serikali, ikawaje? Tulimaliza saa 4 au saa 5 usiku. Wakili wa serikali, nini kilifanyika? Tulikaa pale Boma kwa sababu tulijua atapanda vibasi hadi saa 2 asubuhi. Tulikaa Boma Ng'ombe tukafanya kikao cha polisi asubuhi kwenye saa 2 mpaka saa 3. Tukaelekea kituo cha kati. Wakili wa serikali, mlielekea kituo cha kati kufanya nini? Shahidi anajibu, kuwaweka watuhumiwa mahabusu. Wakili wa serikali, siku inayofuata nini kilifanyika? Shahidi anajibu, saa 11 kuelekea saa 2 kwenda kuwafuata watuhumiwa mahabusu kwa afande, kwani afande alisema tuelekee stendi kuu. Tulienda na watuhumiwa kwa sababu wao ndio wanafahamu na tulikaa stendi. Tulienda na watuhumiwa kwa sababu wao ndio wanamfahamu na tulikaa stendi tukijua anaweza kuwa anataka kwenda kusafiri. Kukaa stendi bila mafanikio. Wakili wa serikali, nini kilifuata? Shahidi, tukielekea maeneo ya pale pale stendi sisi na watuhumiwa tukaenda kupata chai. Wakili wa serikali, baada ya kupata chai nini kilifuata? Aliibuka kwa watuhumiwa kuwa Moses ana dada yake Arusha. Wakili wa serikali, baada ya hoja hiyo nini kilifuata? Shahidi anajibu, afande Kingai alisema tupite kwanza kwenye vijiwe tulivyopita jana, anaweza kuwa amejificha ficha, na baadaye tukaelekea Sakina Arusha. Wakili wa serikali, ifahamishe mahakama mlifika Arusha mlipita maeneo gani? Shahidi anajibu, kwa kuwa tulikuwa kwenye reading investigation, moja kwa moja tulienda Sakina na hatukumkuta, tukaona wanatupotezea muda. Wakili wa serikali, baada ya kuwakosa mlielekea wapi? Shahidi, tulielekea Moshi na afande Kingai akatoa maelekezo kuwa kwa kuwa kesi tunayoifuatilia imefunguliwa Dar es Salaam. Wakili wa serikali, unasema mlitakiwa kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya nini? Shahidi anajibu, kwa sababu kesi ilifunguliwa Dar es Salaam, tulitakiwa kwenda Dar es Salaam, na kwa sababu matukio yalikuwa yafanyike sehemu mbalimbali ikabidi twende Dar es Salaam. Wakili wa serikali, ieleze mahakama chakula cha mchana mlitoa wapi? Wakili Peter Kibatala anakatisha kwa kusema objection, anamfundisha cha kuongea. Jaji anajibu objection izingatiwe. Wakili wa serikali, imesikika mheshimiwa jaji. Wakili wa serikali, baada ya kuelekea Dar es Salaam nini kilifuata? Shahidi anajibu, tukiwa njia panda Himo, gari yetu ilipata breakdown, afande akaita gari nyingine na pale panakuwepo na chakula cha usiku ilibidi tupate pale. Wakili wa serikali, kwa kuwa unasema mlipata breakdown, ni majira gani mliondoka pale? Shahidi anajibu, tuliondoka majira saa 2 usiku na kufika Dar es Salaam majira saa 11 alfajiri siku ya tarehe 7.